إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وجاهد في الله حق جهاده وسلم تسليما كثيرا. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله جل في علاه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. أمة الإسلام، معاشر الإخوة في الإيمان، leo hii katika siku hii tukufu, katika wiki nzima, min ala hadha al-minbar, tunakumbushana mojawapo wa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa neema nyingi ambazo amemshukishia mwanadamu katika ulimwengu huu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kafar wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Moja katika hizo neema za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni neema ya nyumba. Neema ya nyumba, nyumba ambayo kwa hakika leo ni mawazo ya kila mwanadamu, ni ndoto ya kila mwanadamu, ni mapendeleo ya kila mtu kwamba yeye awe na nyumba yake. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameitaja katika Suratul Nahl, sura inayoitwa na wanazuoni Suratul Ni'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa neema zake akawajalieni majumba ambayo ndani yake mnapata utulivu. Ibn Kathir, mufassir wa Qur'ani tukufu, anatufasiria sehemu hii ya aya, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, anasema yadhkuru Allahu ta'ala ni'matahu ala 'abdihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja neema yake juu ya mja wake, bi an ja'ala lahum min albuyut allati hiya sakanun lahum, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia majumba ambayo ndani yake wanapata utulivu. Ya'una fiha au ya'una ilaiha, wanarudi katika majumba hayo kupumzika. Wayastatiruna fiha, na wanajistiri ndani ya majumba hayo. Wayantafiuna biha, na wananufaika na majumba hayo. Saira wujuhi lintifa, kila aina ya manufaa yanapatikana ndani ya majumba hayo. Hivi sasa mwanadamu anakwenda mbio mchana mzima, yuko katika kazi, yuko ndani ya masomo, yuko katika mambo yoyote anayoyafanya ndani ya maisha yake ya kheri au ya shari, lakini mwisho wa kwisha Kuna pahali ambapo atarudi kukaa, inaitwa albayt, nyumba. Ndio hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukumbusha neema hiyo iwapo umesahau. Anakwambia wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Ili uifahamu neema hii, hebu kumbuka wale Waislamu wenzako ambao au wana Adam kwa jumla ambao sasa hivi hawana majumba. Kuna ambao ndani ya nchi yao kuna vita sasa hivi, mabomu huku na kule, risasi zinalia huku na kule, hakuna nyumba. Anakwenda mbio atafuta nyumba iko wapi, hana pale pa kukaa. Yuko katika malja, yuko katika sehemu ya kujistiri kwa muda fulani peke yake, hajui maisha yake yatachukuliwa wakati gani. Mwingine yuko ndani ya prison, yuko ndani ya jela. Mwingine yuko katika barabara, yuko ndani ya vitotoro, atafuta pale pa kukaa hana. Lakini ewe ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakumbusha neema hiyo ya nyumba. Ndio maana anakuambia wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Hii nyumba ambayo ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunajua kama Waislamu neema zote za Mola Azza wa Jalla zinakabiliwa na shukrani. Kila neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakabiliwa na shukrani. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kisha akasema katika aya nyingine, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kila neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima ikabiliwe na shukrani. Hii neema ya majumba anashukuriwa vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya majumba? Majumba leo ya kila aina Waislamu wanayajenga. Anayejenga ya gorofa ambaye Mwenyezi Mungu amemwezesha, anayekaa nyumba ya kawaida, lakini alhasil ni nyumba. Kama ni nyumba ya kukodisha, kama ni nyumba yako mwenyewe, almuhim ni kwamba usiku ukiingia au magharibi, una pahali ambapo unakwenda kujistiri. Wayastatiruna fiha wayantafiuna biha wayauuna ilaiha. Neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalau una pahali pa kukaa. Kuna mwenzio ambao yuko barabarani, kuna mwenzio ambao ana tandiko lake, godoro lake azunguka nalo mchana mzima, yuko ndani ya ardhi iliyo na vita ndani yake, hakuna amani. Kwa hivyo hii neema ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inashukuriwa vipi, ewe ndugu Muislamu? Neema hii inakabiliwa na shukrani. Na shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio maneno. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni maneno na vitendo. Dalil, anasema Mola Azza wa Jalla katika Qur'ani tukufu, i'malu ala Dauda shukra, tekelezeni enyi watu wa Daud katika hali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tendeni amal mumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hashukuriwi kwa kusema alhamdulillah peke yake, la. Shukrullahi Azza wa Jalla bilqawli wal amal, inakuwa kwa matamshi na inakuwa kwa vitendo. Hii nyumba ya Muislamu, nyumba hizi ambazo tunaishi ndani yake leo, je, tushamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hizo au la? Kwa sababu nyumba hiyo, ewe ndugu Muislamu, ni amani. Mbali ya kwamba ni neema, ni pahali unapojistiri, ni pahali unapofanya mambo yako ya kheri au ya shari, ya madhambi au ya thawabu, ni pahali ambapo unaponufaika ndani yake, na ni pahali unaporudi wakati unapotaka kupumzika. Lakini ayuha al-akh al-karim, ayuha al-muslim, je, neema hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya nyumba inashukuriwa vipi? Na shukrani hiyo anarejeshewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani? Inakuwa kwa amali. Na amali hii ni kwamba Muislamu atakiwa nyumba yake sio ni fakhri ya nyumba peke yake, sio nyumba ya dhahir, mapambo ya kila aina, vyoo vya kila aina, vyumba na mambo mengine kama hayo yanaonekana kwa macho. Sio hiyo nyumba anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaitaka nyumba makhsus ya Muislamu iliyo na sifa maalum, iliyo na alama maalum, iliyo na mipangilio na nidhamu maalum anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Dalil katika suratu Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwan Khair amman assasa bunyana ala shafa jurufin har fanhara bihi fi nari jahannam? Nyumba iliyojengwa juu ya misingi ya taqwa, nyumba iliyojengwa juu ya misingi ya ridwan, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba hiyo iko sawa sawa, ni bora kuliko nyumba iliyosimama juu ya misingi ya maasiya, juu ya misingi ya ghadhab ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na laana zake. Nyumba hizo ziko sawa sawa? La, haziko sawa. Kwa hivyo nyumba anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bait bunyan ussisa ala taqwa, bunyan ussisa ala ridha min Allah azza wa jalla. Nyumba ya Muislamu inasimama juu ya misingi mitatu. Msingi wa kwanza ni al-aqida as-sahiha, tauhid. Msingi wa pili ni tarbia. Msingi wa tatu ni al-ilmu nafi'. Hii ndiyo misingi mitatu. Hizi ndiyo foundation ya nyumba ya Muislamu: aqida pamoja na iman, halafu at-tarbiya, halafu al-ilmu nafi'. Yote haya matatu yanakwenda sambamba wakati mmoja. Ndiyo hiyo nyumba ya Muislamu inafaa isimame namna hiyo. Foundation, pila zake sio kokoto na simiti na mchanga, la, hizo ni kokoto za kusimamisha nyumba ya kuta. Lakini nyumba anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ambayo anafaa ashukuriwe, ni nyumba iliyosimama juu ya hii misingi mitatu. Weka ndani ya fahamu yako, usisahau al-aqidatu sahiha wat-tarbiya as-salima wal-ilmu an-nafi'. Ili nyumba ya Muislamu au ili Muislamu aweze kuitofautisha nyumba hiyo ya Muislamu na nyumba isiyokuwa ya Muislamu, ili nyumba ya Muislamu isiwe sawa na nyumba ya yule asiyekuwa Muislamu. Hizi ni nyumba mbili tofauti. Kwa nje ni nyumba moja, zote zinakuta mchanga, udongo na mawe. Kwa nje zote ni moja, nyumba ya Muslim na nyumba ya ghairu Muslim. Tofauti iko wapi? Tofauti ni kilichomo ndani ya majumba hayo. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakwambia, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, kwa hivyo mshukuru. Na ili utofautishe baina ya nyumba yako na nyumba isiyokuwa ya Muislamu, chukua nyumba yako iweke katika mizani ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha urudi ujiulize, nyumba yangu kama ninaimiliki, kama nimeikodisha, kama nimepewa, nyumba unayoishi ni nyumba ya Muislamu au si nyumba ya Muislamu? Mizani ya kwanza, ili utofautishe baina ya nyumba ya Muislamu na nyumba isiyokuwa ya Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakupa alama zifuatazo. Miqyas ya kwanza au alama ya kwanza ni dhikrullahi azza wa jalla, ni utajo na ukumbusho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyumba. Kwa hivyo ukirudi nyumbani au hapa ulipo sasa hivi, pitisha ndani ya fahamu yako ujiulize, ndani ya nyumba yangu kuna dhikrullah au hakuna dhikrullah? Kwa sababu hiyo ndio tofauti ya kwanza baina baiti muslim wa bait ghairi muslim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia fi alhadithi alladhi rawahu al-Imam Muslim fi sahihi an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu wa ardah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sikiza maneno haya kwa makini. Mathalu albayt alladhi yudhkaru fihi Allah wal bayt alladhi la yudhkaru Allah fihi kamathali alhayy wal mayt. Nyumba inayotajwa ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nyumba isiyotajwa ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba hizo mbili mfano wake ni mfano wa aliye hai na maiti, ni mfano wa aliye hai na maiti aliyekufa. Nyumba ya Muislamu ndani yake kuna dhikr ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nyumba nyingine ya Muislamu au mwanadamu ambayo ndani yake hakuna utajo wa Mwenyezi Mungu wa aina yoyote. Hizo nyumba mbili mfano wake kamathali alhayy wal mayit, ni kama aliye hai Na maiti aliyekufa. Kwa hivyo nyumba yako ayuha al-akh al-mubarak ni nyumba iliyo hai au ni nyumba maiti? Nyumba iliyo hai ni nyumba iliyo na imani, ndani yake kuna dhikrullahi azza wa jalla. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih. Hiyo ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo inayoleta uhai ndani ya nyumba ya Muislamu, dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam ndani ya sunna ametufundisha dhikri ya aina mbalimbali. Kuna dhikri ambazo zinaitwa adhkar muqayyada na kuna dhikri ambazo zinaitwa adhkar mutlaqa. Dhikri ambazo ni muqayyad zimekuja katika hali fulani na wakati fulani, na adhkar zingine ambazo ni za kila wakati. Sasa nyumba ya Muislamu, ewe Muislamu ulioko katika nyumba hiyo, unamtaja Mwenyezi Mungu katika hali gani hizo? Tuchukue kwa mfano Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, kama ilivyokuja katika hadithi aliyoipokea Imamu Muslim min hadithi Jabir ibn Abdullah, anasema Jabir, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala ar-rajulu baytahu fadhakara Allah 'inda dukhulihi wa 'inda ta'amihi qala ash-shaytan la mabita lakum wala 'asha, wa idha dakhala falam yadhkur Allah 'inda dukhulihi qala ash-shaytan adraktum al-mabit, wa idha lam yadhkur Allah 'inda ta'amihi qala ash-shaytan adraktum al-mabita wal-'asha. Huo ni mfano mmoja kati ya mifano mingi ya adhkar ambazo zinakuwa ndani ya nyumba ya Muislamu ili utofautishe baina ya nyumba yako na nyumba ya asiyekuwa Muislamu. Mfano wa kwanza, adhkar, dhikri za kuingia nyumbani. Je, ukiingia nyumbani kwako wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ukifika mlangoni, au unajivurumiza namna hii fya ndani kama gari linavyoingia kwenye parking? Unamtaja Mwenyezi Mungu au humtaji Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Sikiza maneno haya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam kama fi hadithi Jabir fi sahihi Muslim, yule Muislamu anaingia nyumbani, fadhakara Allah inda dukhuli, amtaje Mwenyezi Mungu anapoingia mlangoni. Allahumma inni as'aluka khayra al-madkhal au khayra al-mawlaj wa khayra al-makhraj, bismillah dakhalna au bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Utajo wa Mwenyezi Mungu unapoingia mlangoni, mlangoni kwako, ukifika mlangoni unamtaja Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kabla hujatoa salamu, unamtaja Mwenyezi Mungu au humtaji? Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Muislamu anaingia nyumbani kwake amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shaitan anawaambia shetani wenzake, la mabita lakum wala asha, hapa leo katika nyumba hii hamuna kulala wala hamuna kula. Sikiza maneno haya kwa makini, ayuha al-akhul muslim, usilale. Maneno muhimu ambayo leo kwa sababu Waislamu wengi wako mbali na mafundisho kama haya, ukaona maafa sampuli mbalimbali ndani ya majumba ya Waislamu, ukaona vituko mbalimbali ndani ya majumba ya Muislamu. Kila Muislamu akwambia amerogwa, kila Muislamu akwambia ana jini, kila Muislamu akwambia asharushiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba Waislamu wako mbali na mafundisho kama haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakupa kinga ya kwanza. Shaitani anapokuwa katika nyumba ya Muislamu ambayo Muislamu alipoingia amemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shaitani huambia shaitani wenzake, la mabita lakum ay fi hadha albayt wala asha, ndani ya nyumba hii leo hamuna kulala wala hamuna kula usiku, tokeni. Kwa nini? Ametajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na shaitani hakai pahali anapotajwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kabisa. Lakini akiingia asimtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shaitani washapata furaha ya kwanza, washapata bishara ya kwanza nzuri, awaambia wenzake adraktumul mabit, leo mshapata kulala. Asimtaje Mwenyezi Mungu wakati wa kula, shaitani awaambie wenzake adraktumul mabit, adraktumul mabita wal asha, leo mmepata kulala na mmepata chakula cha usiku. Walale hapo shetani nyumba hiyo, Na wale chakula cha usiku ndani ya nyumba hiyo pamoja na wewe kama unavyokula, halafu ndio uone vituko vinavyotokea ndani ya nyumba ya Muislamu, mambo ya kimaajabu, kwa sababu Waislamu wako mbali na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juu ya hayo yote, nyumba ya Muislamu haijakuwa tofauti na nyumba nyingine yoyote asiyekuwa Muislamu. Utajo wa Mwenyezi Mungu una mifano mingi. Mfano wa pili, utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu anapomaliza chakula. Utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu anapovaa nguo. Zote hizo mbili zimekuja katika hadithi moja Mtume alayhi salatu wasalam. Rawa al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi biisnad hasanahu al-Hafidh Ibn Hajar an Muadh ibn Anas al-Juhani radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man akala ta'aman thumma qala alhamdulillah alladhi razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, wa idha labisa thawban qala alhamdulillah alladhi kasani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Utajo mdogo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini malipo yanapita fahamu ya mwanadamu, yanapita makisio ya mwanadamu. Mtume alayhi salatu wasalam anakwambia Muislamu anapokula chakula akamaliza kula neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashaipata neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumbo limeshiba. Kuna watu mamilioni ya watu katika ulimwengu hawana chakula. Ukimaliza mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah alladhi at'amani hadha wa razaqani, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenipa chakula hichi na ameniruzuku chakula hichi, min ghairi haulin minni wala quwwa, bila ya hila, bila ya akili yangu mimi wala nguvu. Chakula ulichokula ewe ndugu Muislamu, si kwa sababu ya ujanja wako, si kwa sababu ya hila yako, si kwa sababu ya uorevu ulionao au nguvu ulizonazo. Kalla, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuletea riziki hiyo. Kuna wanadamu walio na nguvu kukuliko, kuna wanadamu walio na ujanja na hila na akili kukuliko, lakini hawana riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akakwambia useme min ghairi haulin minni wala quwwa, si kwa sababu ya hila, si kwa sababu ya ujanja wangu, wala si kwa sababu ya nguvu ulizo nazo. Ni irada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kutaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa riziki na vile vile mavazi. Ukisema maneno hayo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwambia ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu hukusamehe madhambi yaliyopita. Sasa wataka malipo gani zaidi ya hayo? Neema ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Juu ya neema hiyo ukimshukuru anakusamehe madhambi yake. Ya Allah, Allahu akbar, ya subhanallah. Ni malipo yaliyoje, ni ukarimu ulioje wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni utukufu ulioje wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riziki yeye aliyekupa, nguo yeye aliyekupa, juu yake ukimshukuru anakusamehe madhambi yaliyokupita. Ma hadha alkaram, ma hadha aljud, ma hadhihi alazama, ma hadha alfadl. Lakini kwa sababu Waislamu wako mbali mara nyingi na mafundisho kama haya, mambo makubwa makubwa kama haya yanawapita. Vaa nguo, ukimaliza kuvaa nguo mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah alladhi kasani hadha min ghairi wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwa. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa nguo aliyokupa. Malipo Mwenyezi Mungu anakuambia, Mtume alayhi salatu wasalam anakuambia ghufira lah ma taqaddama min dhanbi. Wataka nini zaidi? Na vile vile ukila. Hii ni mifano katika mifano mingi ya utajo na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suali, je, sisi Waislamu tumeshikamana na hizi adhkar? Tunazo adhkar ndani ya majumba yetu? Watoto wetu tumewalea na adhkar ndani ya majumba yetu au la? Kila Muislamu majibu ya suala hili liko ndani ya kichwa chake. Akiingia chooni anamtaja Mwenyezi Mungu au hamtaji? Akitoka chooni Mwenyezi Mungu atajwa au hatajwi? Kabla ya kula, Baada ya kula, kabla ya kulala, ukiamka, ukiingia nyumbani, ukitoka, kila unachofanya, ukivaa nguo, kila unachofanya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwekea dhikri. Na kila dhikri unapoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana malipo. Watoto wetu tutawafundisha maneno haya au la? Ndani ya majumba yetu, ahli zetu, wake zetu, sisi wenyewe tunayasema maneno haya au la? Kwa hivyo ikiwa hakuna dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyumba, nyumba hiyo kwa tashbih, kwa balagha aliyoitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sawa sawa na maiti aliyekufa. Jambo la pili ni salawat an-nawafil, ni swala za sunna. Tunayo sehemu ya swala ya sunna tunazoziswali ndani ya majumba yetu au la? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ij'alu min buyutikum au ij'alu min salatikum fi buyutikum, wekeni sehemu ya swala zenu ndani ya majumba yenu. Wala tattakhidhuha qubura, wala msiyafanye hayo majumba yenu kuwa ni makaburi. Ij'alu min salatikum fi buyutikum, wekeni sehemu ya swala zenu ndani ya majumba yenu. Wala tattakhidhuha qubura, wala msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi, kwamba hamuswali ndani yake. Maana yake ni kwamba ndani ya makaburi hakuswaliwi. Kwa hivyo nyumba yako ambayo huswali ndani yake ni sawa sawa na kaburi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia usifanye nyumba yako kama kaburi, huswali ndani yake. La, weka sehemu ya swala zako ndani ya nyumba yako. Hadith rawahu al-Imam al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Umar. Hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rawahu al-Imam Muslim min hadithi Zaid ibn Thabit. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, alaikum bis-salati fi buyutikum, swalini ndani ya majumba yenu tena kwa wingi. Fa inna khaira salati almar'i fi baitihi, bora ya swala ya Muislamu ndani ya nyumba yake, illa salata almaktuba, isipokuwa sala ya faradhi. Lakini sala ya sunna iliyo bora ni ile inayoswaliwa nyumbani, sio inayoswaliwa msikitini. Rawahu al-Imam Muslim min hadithi Zaid bin Thabit. Swala bora inayoswaliwa nyumbani. Ndio maana ukisoma sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam utamuona bwana Mtume alayhi salatu wasalam, kiongozi wetu, mwalimu wetu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, swala nyingi za sunna alikuwa haziswali msikitini, anaziswali nyumbani, maneno na matendo. Kwa hivyo ndio anatuambia alaikum bisalati fi buyutikum fa inna khayra salati almar'i fi baitihi illa salata almaktuba. Jambo la tatu tukimalizia, ayuha alikhwa, kwa sababu ya wakati, ni qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia fi alhadith alladhi rawahu Abu Huraira au rawahu al-Imam Muslim min hadithi Abi Huraira, hadithi katika Sahih Muslim kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, la taj'alu buyutakum maqabir, musifanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Haya nyingine hiyo, baada ya swala ni kusoma Qur'an. Musifanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Fa inna shaitan yanfiru, katika riwaya nyingine, fa inna shaitan yafirru min albayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, msifanye majumba yenu kuwa ni makaburi, na shetani haingii katika nyumba inayosomwa ndani yake suratul Baqara, haingii. Leo wasikia Muislamu akwambia huyu anrogwa, yule ana majini, huyu ana mapepo, yule anrushiwa, huyu anaangukiwa, huyu ampigwa na maruhani, kila aina ya balaa Waislamu wanayo leo. Limadha ayuha almuslim? Kwa sababu nyumba ya Muislamu haiko hai, mayit, imekufa. Sasa nyumba imekufa, wataraji nini shaitani? Afanyeje? Ndio kwake hapo, yabit, yaish, yakul, yashrab, yafal kulla shay. Hadha shaitan ndio nyumbani kwake hapo. Kwa hivyo si ajabu ukaona ndani ya nyumba nzima kila mmoja ana balaa, mume na mke hasikizani, baba na watoto hawasikizani, huyu ana lile, yule ana hili, hakuna ndani yake baraka ya aina yoyote. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam Anatuambia fi alhadithi alladhi rawahu al-Imam Muslim, pia kutoka kwa hadithi ya Abu Umama al-Bahili, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, iqra'u surat al-Baqara, someni suratul Baqara ndani ya Qur'an, fa inna akhdhaha baraka, kuisoma sura hiyo kwa wingi ndani ya nyumba ni baraka. Kinyume chake hakuna suratul Baqara, hakuna baraka. Wa tarkaha hasra, na kuiwacha suratul Baqara ni hasara. Wala tastati'uha al-batala, na wachawi na waganga hawaiwezi suratul Baqara kamwe. Hasimami mchawi mbele ya suratul Baqara hata dakika moja, haiwezi. Ataiweza vipi na ndani yake kuna ayatul Kursi? Allahu akbar. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa' indahu illa bi'idhnihi, mpaka mwisho wa aya. Nani atasimama mbele ya sura hiyo? Waislamu wako mbali. Hebu nenda nyumbani ukajiuliza leo kwa siri, wewe na nafsi yako, mara ya mwisho ulisoma suratul Baqara ndani ya nyumba yako ilikuwa ni lini? Mara ya mwisho, kama si mwaka jana, sema alhamdulillah, sema alhamdulillah. Ndio maana baraka hakuna ndani ya majumba. Mtume anakuambia fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasra wala tastati'uha albatala. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alqa'il أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله جل في علاه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.